Niwapongeze sana hiki chama cha makandarasi wanawake Tanzania na makandarasi wote wanawake Tanzania. Inawezekana wengine si wanachama kwenye chama chenu, lakini ni makandarasi wanawake. Kwa hiyo sisi wote ni wa kwetu. Kama ambavyo imesemwa, ukandarasi sio kitu rahisi. Kinavyozungumzwa kinazungumzwa kama ni kitu rahisi, lakini ni moja ya vitu vyenye changamoto nyingi sana. Kwa niaba ya Wizara ya Ujenzi nawahakikishia kuwa tutaendelea kuimarisha sera zinazowawezesha makandarasi wanawake kushiriki kikamilifu katika kazi zote za sekta ya ujenzi. Na pia tutaandaa mafunzo ya kitaalamu kwa kuzingatia mabadiliko ya teknolojia na mahitaji ya karne ya 21. Hapa nikielekeza uongozi wa Chama cha Makandarasi Wanawake Tanzania kuwasilisha wizarani. Ndugu washiriki, naomba nihitimishe kwa kuwatakia kongamano lenye mafanikio, mijadala yenye tija na mikakati mtakayoweka ambayo itawawezesha kufikia malengo yenu mnayokusudia myafikie. Na tunatoa rai kwa washirika wa maendeleo.
Chama cha Wanawake Makandarasi Tanzania ni chama kilichosajiliwa chini ya sheria ya msajili wa vyama mwaka 2020, na kwa sasa chama hiki kimetimiza miaka 5. Lengo mama la kuwaleta pamoja wanawake makandarasi ili kupata jukwaa la kuwajengea uwezo kupitia mafunzo mbalimbali ili kuongeza ufanisi wa biashara zao, kuwa na sauti moja katika kusimamia na utekelezaji wa fursa mbalimbali zinazowahusu wanawake makandarasi, na pia kupata jukwaa la kuwasilisha changamoto wanazokutana nazo makandarasi wanawake ili kupatiwa ufumbuzi. Tunashukuru ndani ya mwezi huu tunakuahidi tunakwenda kutekeleza ile miradi. Tunaenda kuanza miradi huko Songwe kwa kampuni za watu waliopata, na tukupende tu kukutoa hofu, amini tu kwamba wanawake tunavyokwenda Songwe tutaenda kutekeleza miradi hiyo kwa usikivu na kwa ubora unaotakiwa. Tunachoomba sana kwako mgeni rasmi ni ushirikiano pindi tutakapokuwa tunamaliza miradi hii, tukileta certificate zetu tuweze kupata malipo mapema ili wanawake tuweze kutekeleza miradi hii kwa ubora zaidi, tusije tukafeli